Ninamwomba Mungu muda sio mrefu atupatie mtu kama Magufuli tena, mtu ambaye atawabana waramba asali, mtu ambaye atawaumiza wanaotuumiza, mtu ambaye atawakamua wanaotukamua. Nitakupa mifano miwili ya viongozi ambao wamewahi kuishi, ambao walikuwa viongozi wazuri kwenye mataifa yao, ukiondoa propaganda za wanasiasa na watu waovu wasiopenda haki. Kiongozi wa kwanza ni rais mwingine ameshaondoka duniani, anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Rais Magufuli ndani ya miaka 5 na miezi kadhaa ya kuongoza Tanzania alifanya miradi ambayo ukiondoa Nyerere aliyekaa miaka 26 madarakani. Nyerere alikaa madarakani miaka 26, alikuta nchi ikiwa imetoka fresh kwenye mikono ya wakoloni, na miaka 26 ndo aliweza kuestablish vyote vile na kuviendeleza miaka 26. Ila Magufuli kwa miaka 5 tu alifanya vitu ambavyo anayemzidi ni Nyerere tu. Miaka 5. Alichokifanya ni nini? Alibana matumizi. Alibana matumizi. Kukawa hakuna ulazima wa kutumia gharama kubwa. Akasema hakuna haja ya kusafiri kwenda nchi za nje. Mimi kama rais na msafara wangu na kila kitu na ndege, naweza nikatuma mwakilishi akaenda. Watu wakaanza propaganda wasiojua uchumi, wakasema ajui Kiingereza, ajui atashindwa kuongea. Huo ni ujinga wa wanasiasa. Wewe Mtanzania unanitazama, usiwe mjinga. Nakupa akili, usisikilize wanasiasa waitakiagi mema nchi. Wanasiasa wote hawanaga huruma na wewe. Kila mtu ambaye anataka kunufaisha wewe ni adui yao. Kwa hiyo alichokifanya, wakaanza kusema hajui Kiingereza, anavunja mahusiano ya kimataifa. Yaani maneno mengi tu ili mradi aonekane is not worthy. Ila that is not true. Alikuwa anabana matumizi. Hakuna masafari yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Watu wanaotaka chochote kutoka Tanzania, wanataka rasilimali zetu, wao ndio walikuwa wanasafiri kuja kusaini mikataba Tanzania. Wanajireta. World Bank wanakuja wenyewe kumuuliza wamkopeshe. Hakukuwa na vitu kama hivyo. Walikuwa wanamfuata kwa sababu mwenye shida huwa anamfuata daktari, mgonjwa anamfuata daktari. Hiyo ni kanuni. Ndio alikuwa na daktari anafuata wagonjwa nyumbani. Wagonjwa wanajua hospitali iliko. Unataka Tanzanite utakuja, unataka dhahabu yetu utakuja, unataka mbuga zetu utakuja, unataka chochote cha utatufuata. Ukiona unawafuata ni ushahidi ya kwamba kuna kitu hujui. Sasa kwa hiyo huyu alikataa, kaondoa safari za sio kwa za lazima, vikao vya ndani sio vya kujilipa mahera mengi. Kwa mfano, kuna wakati waziri mkuu hapo wa Tanzania alitoa ripoti namna ambavyo Wizara ya Fedha peke yake watu walijilipa, wanakaa vikao visivyokuwa na kichwa na miguu, wanaandika tu initials SS Ahmed milioni 2, ngapi ngapi, milioni 7, milioni 100. Wamekaa vikao vya kijingajinga, era zimeliwa. Hivi vyote Magufuli aliondoa kwa akabana matumizi. Kwa hiyo hela ikawa inapatikana, kumbe hela ilikuwepo ila inapenya kwenye mikono mingi, ikaanza kuonekana. Akatoka hapo akaondoa watu wasio na sifa, akaondoa watu wasio na sifa, watu wasio na vyeti. Majitu ambaye hajasoma yamekaa kwenye system, yana cheti cha uongo cha kugushi. Toa yote ili watu waingie, watu ambao wana haki wamesomea, wakae kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo hela nyingi zilizokuwa zinavuja zinakwenda kwenye mikono ya watu wasiokuwepo. Wengine walishakufa ila inaonekana kwenye system analipwa. Toa takataka, hela ikapatikana. Akaenda kwenye ukusanyaji wa kodi. Ukusanyaji wa kodi alikuwa hana huruma Magufuli. Anakuta miaka 10 unabadilishaga tu majina ya kampuni. Ikifika miaka 5 unabadilisha jina la Rasheri, inatoka kutoka kuwa Sheri fulani inabadilika kwa hii. Unabadilisha tu ili ukwepe kodi. Magufuli sasa alikuwa anajua. Kwa hiyo akija anakuta data zote, umekwepa ngapi mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 10 umekwepa bilioni 7. Hey, anakuambia chagua moja, na kufungulia kesi ya hujumu uchumi, umekwamisha nchi, au ulipe. Anayeshindwa anapigwa kesi ya hujumu uchumi, na ni kweli amehujumu uchumi. Walipokuja wanasiasa sasa wanakuambia unaona, anaonea watu, wanaumiza watu, wanaumiza watu. Mtu ameumiza nchi, kwani asiumie? Ameumiza nchi, ana haki ya kuumia yeye pia. Amekwamisha watu wasio na hospitali, watu amekwamisha vituo vya afya visiwepo, amekwamisha barabara ziendelee kuwa na vumbi, anapaswa aumie. Salipanda mbegu ya maumivu, aumie na yeye.
Unaona? Akaleta uadilifu kwenye ofisi za umma. Mtu akienda anamkuta daktari ofisini muda wa kazi. Mtu akienda anamkuta mkuu wa wilaya kwenye nafasi, akienda anamkuta uadilifu kwenye ofisi. Sasa hivi imekuwa kwamba kila mmoja ajisimamie. Hivi mwanadamu unafikiri anaweza kujisimamia? Hawezi. Mwanadamu hawezi kujisimamia. Ndio maana hata shuleni tulipokuwa wanafunzi tulikuwa tunawekewa sheria za shule. Lazima uwepo darasani, roko inapita attendance, wanaita majina, wanaangalia kwenye roko jioni upo au haupo shule. Wanaangalia walimu wanapita mabwenini kwa kushtukiza waone mko vitandani. Hiyo ilitusaidia kumaliza shule. Unamwacha mwanadamu ajiamrie. Huwezi kupata kitu. Yaani tarajia zero, hakuna kitu. Nothing will move. Mwanadamu apewe uhuru, afanyi kitu. Mwanadamu akipewa uhuru, mwanadamu ni asimamiwe, abanwe, atalalamika kwa muda, lakini baada ya muda ataanza mwenyewe kusema ni kweli. Tunasogea, nafurahi, tunazalisha matokeo. Ukitaka amue mwenyewe, amfanyi kitu. Ninamuomba Mungu muda sio mrefu atupatie mtu kama Magufuli tena, mtu ambaye atawabana waramba asali, mtu ambaye atawaumiza wanaotuumiza, mtu ambaye atawakamua wanaotukamua. Na itakuwa ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, sitakufa bila kuona rais kama Magufuli tena. Kanuni ya 9. Kwa hiyo unaweza ukaona hata alipokufa Magufuli watu wanamuimba hadi leo. Kila kitu unasikia akizindua kitu anasema Magufuli huyo. Akizindua kile Magufuli huyo. Hiki Magufuli huyo. Rest in peace Magufuli. Anaitwa Donald Trump wa Marekani. Donald Trump. President Trump. Donald Trump hakuwahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi. Hakuwahi kuwa hata diwani. Hakuwahi kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji kabla ya kuwa rais wa Marekani. Lakini sifa na kigezo kilichosababisha apewe nafasi Marekani ya kuwa rais ni kwa sababu alizaliwa familia yenye pesa, billionaires. Halafu akafilisika, akarudi zero. Badala ya kujiua, badala ya kukata tamaa, badala ya kusema ninajuta, nimechezea hela, alichokifanya yeye ilikuwa ni tofauti. Alirudi chini, akaanza kuzalisha chini, na baada ya muda akawa bilionea tena. Yaani manake ali overcome crisis. Aliweza kushinda anguko, akarudi kuwa bilionea. Kwa CV hiyo, walipokuwa wanachagua mgombea wa Republican wa kuja kuongoza Marekani, mbali ya kushindana na watu wenye vigezo, mbali ya kushindana na watu wenye uzoefu kuliko yeye, alipita. Walisema kama ameweza kuinua biashara kutoka zero iliyofilisika mpaka ikawa bilionea, basi huyu jamaa ana hekima ya kuweza kuifanya Marekani kuwa taifa kubwa tena. He has an ability to make America great again. Wakampa nafasi. Alipokuja kuchuana kina Hillary Clinton, amewahi kuwa makamu wa rais, maana yake ni mtu anayekuwa anamsikiza rais, anaona kwa ukaribu, lakini bado alimpa Trump. Clinton alishinda mbele ya wananchi ambao wanafikiri kwamba ukiwa makamu wa rais awamu iliyopita basi una uzoefu, ulikuwa unaona rais anavyofanya. Wananchi wa kawaida walimchagua Hillary Clinton. Ila wale senators 250 na kitu ambao ndo wanapiga kura ya mwisho kwamba ndio au hapana, walisema kwenye kanuni za uongozi mtu ambaye ameweza kufaulu kwenye kusimamia na kuzalisha pesa ni kiongozi mzuri kuliko ambaye hana rekodi hiyo. Wakamchagua Trump. Na kweli ndani ya miaka yake minne Trump alifanya Marekani ikawa na uchumi mkubwa kuliko China, ikawa na uchumi mkubwa kuliko Urusi. Ila kilichomtoa madarakani ni kwa sababu ya misimamo yake na kutoruhusu shetani, utoaji wa mimba, sijui akisema anaingilia haki za wanadamu, naingilia.